Meli nchini Tanzania.
Kwa jina mimi naitwa Assistant Superintendent wa Polisi John, ni afisa wa jeshi la polisi toka chuo cha polisi wanamaji Mwanza.
Nini hasa kimewasukuma kusafiri na meli ya New Butiama hapa kazi tu?
Kwanza napenda kuishukuru mamlaka ya Marine Service Company kwa kuweza kutupatia nafasi ya kuweza kusafiri katika meli ya MV Butiama nikiwa nimeambatana na askari jumla nao idadi 10 ambao ni askari wa jeshi la polisi toka mikoa mbalimbali ya kipolisi ambao wamekuwa katika chuo cha polisi wanamaji Mwanza wakijifunza certificate ya level 5 ya Marine Police. Wana muda wa miezi 9 ya mafunzo pale chuoni. Kwa hiyo tumeona basi kama chuo ili kuwaleta hapa kwa ajili ya kupata training ya jinsi ya vyombo vinavyofanya kazi kwa uhalisia.
Tunapokuwa tunafanya kazi pamoja na tukipata nafasi ya kukutana katika muktadha kama huu ambao nyinyi mnafanya training, inakuwa ni jambo zuri kwetu, lakini hata abiria wetu wanajihisi wako salama zaidi, kwa sababu waniambia afande kwamba mtatoa mafunzo kidogo mle ndani, matumizi ya vifaa kama hivi, lakini vile vile mtapata nafasi ya kujifunza.
Ndio.
Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu zangu, karibuni sana, jisikieni amani. Hapa ni Marine Service Company Limited, hapa ni kwenu.
Hopefully kwa vyovyote tunategemea kwamba hawa askari ndio wanakwenda kwa ajili ya kusimamia ulinzi katika maeneo haya, tukiachia mbali katika operation za kila siku zinazoendelea katika maziwa na mito.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kwa equip knowledge hawa sasa tunahakika kwamba wanaenda kufanya kazi katika vyombo wakiwa na uelewa mkubwa, sio tu akawe ni mtu wa kubeba bunduki.
Sawa sawa.
Tunamwandaa katika mazingira hata naye ajue ABC jinsi ya vyombo hivi vinavyofanya kazi. Kwa hiyo mimi katika hilo ninakushukuru sana.
Ndio.
Siku ya leo kwa kweli imekuwa ni siku yenye mafanikio makubwa kama chuo na katika jeshi la polisi, kwa sababu hatujawahi kuendesha training hizi katika vyombo hivi.
Okay.
Kwako imekuwa ni ya kwanza, na nasema nashukuru sana kwa niaba ya chuo na jeshi zima la polisi kwamba wameweza kujifunza kuweza kufahamu sasa na kuona vyombo vilivyo, kwa sababu sisi tunatumia boti ndogo, fiber boats, kwa ajili ya operation zetu za kila siku, lakini sasa hivi wameona vyombo hivyo vikubwa.
Oh, asante sana. Asante sana. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vya msingi wameviona.
Ndio.
Na katika swala la demonstration, jinsi ya kutoaji wa elimu kwa abiria wetu na watu mbalimbali, ni kitu ambacho tunakizingatia kwa ajili ya kuweka usalama na uelewa mkubwa kwa abiria na raia wetu kwa ujumla.
Ndio. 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 Sahihi kabisa.
Afande hapo alikutangulia alikuomba kwamba kama ikikupendeza, siku moja unaweza ukatuchukua tena twende sasa tukawaoneshe in reality majini. Je, life jacket inavaliwaje mtu akiwa kwenye maji, au mtu yupo kwenye maji ana life jacket lakini hawezi kuogelea, tunamtoaje kwa life ring?